Bismillah. Ngoja nikupeni kisa kidogo. Kwanza tu nitoe onyo, unapoingia katika dini za watu, uliza hiki nini, hiki kinafanywaje, watu wakisema hivi maana yake nini, basi utakwenda nawe sambamba. Kuna rafiki yangu mmoja aliingia dini ya Kiislamu. Basi rafiki yangu huyu anajifunza funza vitu, lakini hakutaka kwenda kwa undani zaidi. Akaona kuna watu wamevaa kanzu mashekhe wale na tasbihi zao, akawa anaona tu midomo tu wana, lakini hakujua wanasema kitu gani, na yeye hakuuliza kwamba wanasema kitu gani. Basi naye akatafuta tasbihi yake nzuri siku ya Ijumaa, akapiga kanzu yake safi kwa kweli. Basi na tasbihi yake anakwenda, kushika tasbihi unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sasa yeye kashika ile tasbihi yake akawa anasema sema, lakini maneno hayasikiki. Kwa hiyo nadhani unaweza ukamfikiria kwamba pengine anachosema ni hiyo hiyo subhanallah, kumbe alikuwa anasema vitu vingine. Ulizeni. Wakati anasema sema yale maneno akapiga miayo kwa ghafla. 54, 55, 56. Kumbe alikuwa anahesabu. Sasa jamani, tuwe tunajifunza unapoingia katika dini ya watu. Assalamu alaykum.